Kwa majina naitwa Huruma Kibona, ni mwenyekiti wa BAWACHA kata ya Sogea. Tumekuja kwenye ofisi ya Sogea ya kata ya Sogea kwa sababu tumerudisha fomu toka Jumamosi, nakala hatujapewa. Leo ni siku ya nne, tunakuja kwenye ofisi ya kata, wanatuambia tuje tuchukue nakala zetu, tunakuta wamefunga. Sisi kama wanawake pamoja wanachama wote wa kata ya Sogea, tunachotaka kwa tupe fomu zetu nakala ili tuendelee na uchaguzi.
Sheria inasema mbele ya jeshi la polisi kifungu cha 10 kifungu kidogo cha 5 kinachotuelekeza tunapoingiza kurejesha fomu, nakala ya pili lazima turejee nayo tunapokuwa tunarudisha fomu.
Kwa hiyo mimi niombe tu kama mwakilishi wa wagombea wenzangu ndani ya kata ya Sogea kwenye mitaa minne, watupe kwanza fomu zetu, watupe nakala zetu, turudishiwe na wa CCM warudishe, tuingie kazini.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwa maana ya mkurugenzi anashiriki haya mambo akiwa anajua kabisa kwamba anayafanya kwa makusudi, kwa sababu pia hapa tunapozungumza kuna mitaa kama mitatu kata ya Chapwa wameporwa fomu za uchaguzi, na waliopora tunaamini kabisa kwamba ni kushirikiana na wasimamizi wa uchaguzi kwamba tupore fomu zetu. Ukiangalia kwa mujibu tu wa utaratibu, ofisi za kata ambazo zinashughulikia swala la uchaguzi hazitakiwi kufungwa siku zote za uchaguzi, lakini waandishi wa habari ukiangalia mpaka sasa hivi hapa ni saa 9, ofisi zimefungwa na hawapo. Mchengerwa pia alione hili, yaani anatakiwa aliangalie kwa macho yote.
Tukiikosa hii nakala, tunafika siku ya uchaguzi tunaenguliwa sisi kwenye uchaguzi wakidai kwamba hatujafuata taratibu, kwa sababu tu tutakuwa tumeikosa hii nakala. Kwa nikamwambia OCD, hii nakala kwetu ni muhimu sana, kwa sababu hatutaki kurudia makosa. Imekuwa inatumika mianya ya namna hii kutuengua sisi kwenye uchaguzi. Tumekuja hapa saa 9 na wamefunga hapa ofisi kuanzia saa 6 na hawajarudi, na kipindi cha kuchukua fomu na kurejesha ofisi imefungwa. Sasa vitu vya namna hii, mimi kama kiongozi wa chama nataka nitamke wazi kwamba tunataka uchaguzi wa huru na haki kama Rais Samia alivyotamka. Sasa uchaguzi huu ni moja ya chaguzi ambazo tulitaka tusaidiane na serikali kurudisha imani kwa wananchi.
Ni kweli siku za karibuni hapa kuna changamoto ambayo imetokea Sogea, na wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikiripoti. Fomu zile walirudisha, walichukua fomu tatu ambapo walisign na walirudisha fomu tatu pia wamesign. Kwa hiyo baada ya masaa matatu manne walirudi kudai fomu ambayo ilikuwa watakiwa wapewe kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo ile fomu watakiwa wapewe kwa mujibu wa kanuni, muda ule ukawa ushakwenda, lakini walivyonipigia simu kama msimamizi niliwajibu kurudisha fomu moja, mbili, tatu, yaani kurudisha fomu tatu manake sio kigezo wewe cha kuteuliwa, as long as fomu yako umejaza sahihi. Kwa hiyo tuliwaelimisha viongozi wao wa Chadema na mpaka leo tumefanya kikao na mratibu wa uchaguzi mkoa, kwa sababu sisi kwa mujibu wa kanuni fomu zile tutabandika tarehe 2, na kama msimamizi wa uchaguzi nakiri fomu walileta na wamezirudisha kwa utimilifu wake, wamezichukua tatu, wamerudisha tatu, lakini wao walikuwa na hoja kwa nini fomu moja ile hawajapewa. Ni kweli ile fomu moja hawajapewa kwa sababu wakisharudisha zile fomu tumeshazikusanya zimeshaenda kwenye strong room ambayo sisi tunaweka. Maana kuanza kuleta fomu maana yake tunaanza kuchambua kabla muda wake. Kwa mimi niliwatoe hofu tu wafuasi, lakini na wananchi, fomu zile zimerudishwa, ziko salama, na siku ya kubandika wataona fomu zimebandikwa. Niendelee kuwaomba tuendelee kumaintain usalama na ulinzi wa Tunduma yetu, lakini niwatoe hofu kudhania kuwa hawatendewi haki, sio kweli.